Mwenye mashindano haya ya ligi kuu ya NBC ni TFF. Mwenye michuano hii ni TFF. TFF amekasimu mamlaka ya kuendesha na kusimamia michuano hiyo kwa bodi ya ligi. Bodi ya ligi, tunakumbushana, bodi ya ligi ni chombo cha klabu. Sijui tuko pamoja hapo eh? Sasa TFF anapotafuta mdhamini wa michuano yake ni kama CAF anavyotafuta mdhamini wa michuano.
Mdhamini wa michuano yake.
Akishaingia mkataba na mdhamini wake kwa lengo zuri, TFF hawezi kuwa na lengo baya na ligi. Yaani haiwezekani. Yaani mtu huwezi kuwa na lengo baya na kitu chako. Yaani kitu chako mwenyewe alafu ukiwekee vitu vibaya, haiwezekani. Kwa hiyo wamesaini mkataba na tunemzungumzia sasa hivi GSM, si ndio?
Yes. Yeah.
Baada ya kusaini mkataba, mkataba ule umeletwa bodi ya ligi kwa ajili ya utekelezaji. Ukija bodi ya ligi, sisi tunachokifanya sasa ni kuchagua vile vitu ambavyo vinahusu klabu moja kwa moja kama majukumu yao katika kutekeleza huo mkataba. Kwa hiyo tulianalyze, tukayaweka katika mfumo rahisi, kwa kifupi, tukatuma kwa klabu. Kwa sababu bodi ya ligi ni chombo cha klabu na kwamba klabu mojawapo ndio mnahitaji hapa kwamba sasa ime raise jambo fulani, si ndio?
Klabu ya Simba. Yes.
Klabu ile ina haki ya kuwasiliana na bodi ya ligi. Tunazungumzia siku ambayo TFF na GSM walisaini mkataba. Kwa nini? Umesema kwa nini?
Kwa nini viongozi wa Yanga walikuwepo pale?
Kwa nini viongozi wa Yanga walikuwepo?
Na viongozi wa timu nyingine hawakuwepo wakati tunajua hii ligi inashirikisha timu 16 katika ligi.
Hawakuwepo.
Sahihi. Niwaambie kitu kimoja. Mazungumzo ya kwenda kusaini mkataba huwa yanachukua muda mrefu sana. Lakini maamuzi ya kusaini mkataba yanafanyika sekunde moja. Kwamba bana, sisi tumekubali terms hizi na hizi, twende tukasaini. Si ndio? Kwa hiyo unajua so far kwa ligi zetu sponsor, hakuna sponsor anayekuja kwetu sisi kusema naomba kudhamini ligi. Sisi ndio tunakwenda kuwatafuta.
Yeah.
Kwa hiyo wakati tunazungumza ni kama vile sisi ndio tunapiga saundi kwamba bana, tafadhali, tafadhali twende hivi, twende hivi.
Mnapiga debe. Mnapiga debe nyie.
Yule mtu akishasema yes, idara ya masoko inapambana.
Idara ya masoko inapambana.
Yule mtu akishasema tumekubaliana na nyie, tuko tayari, naomba tusaini kesho.
Yes.
Hakika nikwambie ukweli, haisubiri, tunaenda kusaini kesho.
Haisubiri kesho.
Sasa kilichotokea ni kwamba GSM walikubali na wakawa na hitaji la kusaini ule mkataba haraka iwezekanavyo. Kwa hiyo kulikuwa na muda mfupi sana wa klabu nyingine kupata, yes, kuattend lile tukio.
Kuhabarishwa au kuattend.
Kwa hiyo kilichotokea sasa ni kwamba klabu ambazo zipo hapa
Karibu ya Dar es Salaam.
karibu ya Dar es Salaam zingeweza kuwakilisha klabu nyingine katika tukio lile la kusaini.
Na Simba iko karibu na Dar es Salaam.
Na Simba iko karibu ya Dar es Salaam, Azam ipo karibu,
Simba,
KMC, Azam FC.
KMC iko, Ruvu Shooting pia wako karibu sana.
yes, sahihi kabisa. Sasa katika tukio lile, kwa bahati mbaya unaizungumzia picha ya tukio mojawapo, picha ya pamoja ambayo mshereheshaji au muongoza ile shughuli alisema sasa ni muda wa kupiga picha ya kumbukumbu kati ya mdhamini mpya
Ya pamoja.
Yes,
GSM na wawakilishi wa klabu.
wawakilishi wa klabu.
Kilichotokea pale, unajua MC akishasema wawakilishi wa klabu, si ndio? Akainuka, bahati nzuri mzee wetu Steven Mguto alikuwa yuko pale tayari mbele.
Yep.
Kwa hiyo pale sasa akasimama kama mwakilishi wa Coastal Union, kwa sababu yeye ni mwenyekiti wa Coastal Union, japo ni mwenyekiti wa bodi ya ligi.
Wa Coastal Union, wa bodi ya ligi.
Kwa hiyo akasimama pale, sahihi.
Akasimama pale mzee wetu Mguto.
Lakini wakasimama viongozi wa Young Africans Sports Club ambao walikuwepo kwenye ile shughuli, wakasimama.
Ndio.
Kama kungekuwa na viongozi wa klabu nyingine, si ndio? Nao wangefika pale wakapiga picha. Kwa hiyo ninachotaka kusema nimalizie labda jambo moja.
Yes.
Waliokwenda pale ni viongozi wa klabu waliowakilisha viongozi wa klabu nyingine ambazo zilishindwa kuattend.
Mimi
Ilikuwa very short notice.
Si ndio? Taarifa ilitumwa, lakini ilitumwa, mimi nikiri kabisa, ilitumwa siku moja kabla ya tukio. Na ilikuwa nakumbuka ilikuwa jioni kabisa. Kwa hiyo maana yake ni kwamba
Na njia ambayo mlitumia ni njia gani? Ya emails ama mlitumia kwa kuwapigia simu?
official communication ni email, lakini pia vilipigiwa, yes, sahihi, na vilipigiwa simu.
Ambaye ni emails. Kwa hiyo vilabu vyote hivi vilipokea emails ambazo zilitumwa kwa wakati mmoja.
Kilichokuja kutokea ni kwamba mwenyekiti wa bodi ya ligi ambaye ni mwenyekiti wa Coastal Union, si ndio?
Steven Mguto.
Yeye ni bosi wetu, tuko naye ofisini.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo wakati tunatuma taarifa juu ya hili tukio, manake yeye analifahamu, si ndio?
Hili jambo yeye alikuwa amesha analijua.
Na kwa sababu alikuwepo, na hata kama asingekuwa mwenyekiti wa Coastal Union, angekuwa mwenyekiti let's say wa Yanga au wa KMC, still angekuwepo pale kwa sababu yeye ni mwenyekiti wa bodi ya ligi, si ndio? Kwa hiyo kuhusu swala la Yanga kuwepo pale, mimi ninachoweza kuzungumza ni kwamba ni kwa sababu wao walipopata taarifa ya kusaini mkataba huu walirespond wakafika.
Wakafika.
Basi. Kwa hiyo siwezi kuzungumzia klabu zingine.